Wamesema hivi, hawapo tayari kumsikiliza mwenyekiti au kusogea kwenye mikutano kama hawatapewa maji. Hawapo tayari.
Kama kweli maji yatakuja, na nina imani kwa wananchi hawa walioko saa hizi, kwa sababu swala la maji huwa linaongeleka kila siku. Hivyo wanaona kama ni ndoto, ni kama mwaka jana mbona waliongea hivi. Hatuelewi kweli maji yatakuja au hayatakuja. Lakini pale tutakaposikia kwamba kweli twende kwenye maendeleo kama mlivyosema, tutie nguvu kwenye nguvu kazi kama wananchi ndio kipaumbele, mimi na imani kabisa tutashukuru sana.
Niseme pengine kwa hatua ambayo Mheshimiwa diwani akiongozana na watu wa idara ya maji, mamlaka ya maji vijijini, uongozi wa kata ya Mheshimiwa diwani, tunafikiri sasa pengine tunaweza tukawa na faraja, kwa sababu ni zaidi ya miaka isiyokuwa chini ya 30 swala la maji limekuwa likizungumzwa bila mafanikio. Wabunge muda wote wa kampeni wamekuwa wakifika wakizungumzia habari ya maji. Tunapokuwa tunajaribu kutoa kilio chetu, zilikuwa wanaishia kwenye ahadi, lakini utekelezaji ulikuwa haupo. Sasa kwa jiografia ya Kilenzi na watu wa Kilenzi kwa ujumla, maji kwao kilikuwa ndio kilio kikubwa, kwa sababu vyanzo vyote vya eneo hili vimechukuliwa kwenda maeneo mengine kutoka kijiji hiki. Sasa mbaya zaidi, kijiji hiki hakina huduma, na taratibu huwa zinataka kabla ya kutoa, ndo sera ya mamlaka ya maji, kabla hujachukua mradi kuwapelekea wale, unatakiwa kwanza wale wape maji, halafu utoe maji kupeleka eneo jingine, kwa maana ya kuwapa nafasi ya kuwa na moyo wa ulinzi wa vile vyanzo vya maji na maji kwa ujumla ambayo yanatumika kwenda maeneo mengine. Sasa kutokana na hali hiyo, hii imekuwa shida, na baadaye watu wameanza kukata tamaa, na mazingira mengine watu wanafika mahali wanaona sasa kumbe sisi hapa tumesahaulika. Lakini kwa mwanzo huu ambao ninaona leo, nahisi watu watapokea kwa mikono miwili, na ninavyowafahamu mimi watu wa Kilenzi kwenye hili.
Kwa hiyo nachotaka kusema mradi upo. Mradi na ule mradi kibali tayari kishapatikana, nafikiri huenda mwishoni mwa mwezi wa kwanza tutaanza kufanya kazi hapa. Na ule mradi tutafanya kwa kutumia force account. Yaani maana yake tutafanya wataalamu wa ndani wa RUWASA. Yaani ambaye ni sisi wenyewe wa Njombe tukishirikiana na nyinyi wananchi. Kwa sababu unaposema force account ni mradi ambao tunatekeleza sisi wenyewe, hatutumii mkandarasi. Isipokuwa kuna baadhi ya vitu nyinyi mtatakiwa mvifanye kama wananchi wetu wa Kilenzi. Kuna kuchimba mtaro na kufukia, kuna kusogeza labda kokoto, yaani kuna vitu mnamsaidia fundi, umeona? Kuna vitu ambavyo vinatakiwa mvifanye kwa nyinyi kwa nafasi yenu kama kijiji. Isipokuwa vile vitu vinavyohusu mambo ya manunuzi dukani, kumtafuta fundi wa kuja kujenga, hivyo vitafanywa sisi na RUWASA kwa kupata taratibu za kimanunuzi. Kwa hiyo ndio utaratibu wa kazi unaotakiwa ufanyike. Mradi wenu upo na kibali tushapata. Kwa hiyo ndio maana nasema kutokana na miezi hiyo yenyewe mnafahamu jinsi ilivyo. Kwa hiyo nasema mwishoni mwa mwezi wa kwanza, mwanzoni mwa mwezi wa pili tutafanya kazi hapa Kilenzi. Na chanzo cha hapa naamini kipo kinatokea Luponde kama sikosei. Au sio mwenyekiti?
Ndio, mpakani mwa Njombe na Luponde.
Njombe na Luponde. Kwa hiyo ndio mfahamu kwamba mimi naifahamu. Kwa hiyo hayo ndio maana tutaka tuje tuongee, tuondokane na ile dukuduku lenu. Kwa sababu ukiwa na dukuduku alafu ukikaa nyumbani atakusemea nani? Lakini ukifika maana yake unasema unatapika nyongo.
Naye diwani wa kata ya Uwemba Bwana Jackton Mtewele ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaona wananchi wa kijiji cha Kilenzi kwa kuwa wamekuwa na uvumilivu mkubwa licha ya kukosa maji.
Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya maji. Na katika kipindi tuko kwenye kampeni, watu hawa tuliwaahidi kwamba tatizo la maji litakwenda kuisha. Kwa kama kiongozi wao, nikishirikiana na mheshimiwa mbunge, tulikuwa tumepambana kwa kweli, tumepambana na kuzichukua changamoto za kijiji chetu cha Kilenzi juu ya maji na kuzipeleka mbele. Lakini tunashukuru sana leo watu wa Mamlaka ya maji wamekuja sasa kutupa majibu sahihi kwamba tayari kibali kimekwisha kupatikana, lakini vile vile bajeti imekwisha kutoka. Na yote haya inaonekana ni jinsi gani ambavyo tuna rais shupavu mama yetu Samia Suluhu kwa kupambana kuweza kutuletea pesa hizi katika kijiji chetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kaka yangu Deo Mwanyika kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Lakini pili, niwashukuru wananchi wangu wa Kilenzi kwa sababu wamekuwa na utulivu wa muda mrefu sana mpaka leo ambapo mradi huu unakwenda kukamilika, wamekuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo tumepewa maelekezo kwamba wananchi kama wananchi kuna vitu ambavyo tutashiriki. Serikali itafanya manunuzi, lakini wananchi kama wananchi tutashiriki kwa maana ya vitu vidogo vidogo kama kuchimba mitaro, lakini kusaidia kazi ndogo ndogo, kusaidia mafundi kule site, lakini vile vile bila kusahau kwamba tumeambiwa mradi unakwenda kuanza mwezi wa pili mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa njema ambayo tumeipata kutoka mamlaka ya maji. Chanzo kwanza kinatoka katikati ya Njomlole na Luponde, ndipo chanzo cha maji haya yanayokuja huku yanatoka kule. Na mtaalamu alikuwa anatueleza kwamba siku zote vyanzo vya maji, kwamba wewe kwa nature ya mazingira yetu, jiografia ya Njombe, kwamba maji wewe unaenda kuyatoa kwa jirani ndio yanakuja kwako, na jirani naye anapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi kuna kijiji ambacho kiko ndani ya kata yetu kinaitwa Njomlole, ni katikati na kata nyingine inaitwa Luponde. Kwa pale ndipo tunapokwenda kupata chanzo cha maji. Lakini kwa swala zima la bajeti, kwa sababu bado mradi haujaanza, lakini tumeambiwa bajeti tunaamini mradi utakapokuja, utakapoletewa, utajua bajeti kiasi gani imetoka na mradi utagharimu kiasi gani. Rai yangu kwa wanakilenzi ni kwamba tu waupokee mradi na tutaomba walete ushirikiano na mamlaka ya maji. Pale wakandarasi watakapofika site, basi tukawe wamoja, tukaweze kuyafanya yale yote ambayo tutakuwa tumeelekezwa. Lakini sehemu ambayo chanzo cha maji kinatoka, natoa tu rai kwa watu wale waweze kukitunza kile chanzo cha maji kama jinsi ambavyo sisi tunatunza vyanzo vya maji ambayo maji yanaelekea mjini.
Kutoka katika kijiji cha Kilenzi, halmashauri ya mji wa Njombe, jina langu ni Amiru Kilagalila.